Ni madhabahu nataka kuivunja, uiandae, utafute dhabihu ambayo utaenda na hiyo dhabihu upelekee kuhani. Nenea dhabihu yako. Hata unaweza kosa kuambia kuhani nini unavuja, lakini nenea dhabihu yako, iambie, nimekataa roho ya umaskini kwetu, nimekataa roho ya shida kwetu, nimekataa roho ya divorce kwetu, nimekataa roho ya magonjwa katika familia yetu. Sasa weka hiyo dhabihu yako kwa madhabahu, well constructed altar. Sio wakati umeangalia tu mfuko ukasikia hii hapa kuna 100, nataka kuvunja roho ya divorce, au hujajiandaa. Haleluya! Lazima ujiandae vizuri ukiwa umemaanisha, nataka kuvunja hii madhabahu, nataka kuvunja hii roho, nataka kuondoa hii roho katika anga yangu. Nimekataa roho ya ulevi kwetu, nimekataa roho ya kuzuia masomo katika familia yetu. Madhabahu. Madhabahu ya pili nilikwambia ni madhabahu imeinuliwa na waganga na washawi. Yaani kuna mtu tu amekasirika na maisha yako, hataki uendelee, mwingine amekuonea wivu, hataki ufanikiwe, hataki ubarikiwe, anaenda kwa waganga, anaenda kwa washawi. Yule mtu anaenda kule anatoa sadaka. Sasa hiyo madhabahu unaishughulikia kila saa, kila wakati, kila dakika, maana haujui ni nani anapigana na maisha yako. Ni jukumu yako kila wakati kutoa dhabihu kwa sababu ya maisha yako. Kila madhabahu imeinuliwa kinyume na maisha yangu, nimeikataa katika jina la Yesu. Kila madhabahu imeinuliwa kinyume na ndoa yangu, kinyume na biashara yangu, kinyume na watoto wangu, maana haujui kile adui yako ametarget. Haleluya. Na wale wanaopigana na wewe wako very determined, huwa hawapumziki, huwa hawalali na hawachoki. Kazi yao ni kuhakikisha kwamba maisha yako haitaenda. Haleluya. Mengine ni maneno umetamkiwa, imetamkwa katika anga. Nilikuwa naombea mama mwingine.